Bwana, asubuhi mimi niko zangu Msewe shule napitia kile ambacho mmekitazama kwenye warm up hii leo. Ligi kuu soka Tanzania bara inapigwa, mnyama Simba anakipiga dhidi ya Mashujaa, lakini kesho Azam watakuwa na kibarua mbele ya Young Africans pale Azam Complex Chamazi. Bwana, leo mnyama anakipiga dhidi ya Mashujaa. Mara ya mwisho mnyama alikufa pale kwenye mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup na akaondolewa, lakini kwenye ligi alishinda. Bwana, vipi leo? Yasije yakatokea yale yale, mtu akapigwa kimoja kimebaki iko iko, dakika 90 mnyama kafa.
Kwanza wao Mashujaa wanajua kinachoenda kutokea leo. Hapo awali msimu uliopita hatukuwa na timu nzuri sana. Vijana wakawa wametuwini, tumeenda nao mpaka dakika 90 bila bila, matuta wametutoa. Hii mechi ya leo ni ya kisasi. Ila kwa kijua mimi sasa hivi nina timu, nina vijana wanakimbia dakika 90. Na Ateba pale mbele, na Debora Fernandes, na Okejepha, nina Mutale, na Kibu Dennis. Sasa sijui wataniambia nini leo. Yaani leo shughuli wanao, ni leo ni mechi ya kisasi. Pia mpinzani wetu naona kama anafanya vizuri mbio za ubingwa, tunajua biashara inakuwa asubuhi. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri leo tuhakikishe tunapata matokeo ili tuendelee na kasi ya ligi.
Kwa hiyo ili biashara lazima iwe asubuhi. Biashara usije ukafunga hesabu jioni.
Ya biashara asubuhi, huyu lazima tupambane naye, hizi pointi 5 tuzifute, alafu sasa ligi ianze upya ili ajulikane bingwa ni nani msimu huu.
Mnatoboa lakini ubingwa.
Ubingwa tunatoboa, bado mapema sana. Nimeongea hivyo kwa sababu tusiye tukaanza kutoa sare, maana sisi tuna changamoto ya sare. Sare waga zinatuumiza sana. Hata msimu uliopita tulikuwa tuna sare nyingi. Tulifungwa mechi moja nadhani, moja au mbili na wewe mtani, ila sare zilikuwa nyingi zikatugharimu. Ila msimu huu tunakoma naye dakika, yani tunakoma naye mwanzo mwisho mpaka tuhakikishe yani kama bingwa maana anatolewa kwa pointi moja au kwa magoli. Hawezi kuchukua ubingwa kwa mechi tatu sio ngapi ili atutambie mtani, hapana. Yaani mtani safari ajiandae. Nimemkosa raundi ya kwanza, raundi ya pili nitakutana naye, nitamalizana naye. Ila kesho lolote limkute.
Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Matias Lusinde.
Bwana sawa. Bwana, msimu huu kweli mnatoboa. Leo mna mechi kibarua kizito na Mashujaa.
Unajua sasa hivi wana Simba kila mechi ni fainali.
Wazito wale.
Yaani leo tunaenda kucheza fainali yetu na Mashujaa kwa sababu wao kama wanajisifia walitutoa kwenye CRDB Federation Cup. Leo hii ni mechi ya kisasi, lazima tumpasue. Yaani kila mechi ni fainali sasa hivi, hatuna cha kupoteza. Na kingine tu mtani sasa hivi ajiandae kwa swala la ubingwa, asahau, hawezi kuchukua ubingwa japokuwa katuzidi pointi ngapi hizo 5, lakini hawezi kuchukua.
Kwa maana hiyo nyinyi hata dua zenu kesho mnazipeleka kwa Azam.
Sisi yani kila timu itakayocheza na Yanga sisi tuko upande wa hiyo timu. Hata kama Yanga akicheza na nani, hata acheze na shetani tutaishabikia shetani. Yeah.
Watu wa Simba nyinyi.
Sisi watu wa Simba, yani sisi hatuwezi tukachangamana pamoja na Yanga hata siku moja. Ila mechi ya leo nakuhakikishia tunatoboa. Japokuwa itakuwa mechi ngumu lakini tunatoboa. Na uhakika.
Bwana Zari, kushukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Oscar.
Bwana mshikaji wangu Oscar huyo amesema yani Yanga hata acheze na nani, yeye atakuwa upande wa timu nyingine. Bwana nyie Simba kweli mnatoboa leo, mnacheza na Mashujaa, Mashujaa wazito wale.
Mashujaa bwana, kusema kweli bwana, walikuwa wanatuoteaga tu kwa sababu timu yetu kidogo iko na madhaifu. Lakini na imani sasa hivi viongozi wangu wamefanya kazi ya kutosha na wamefanya usajili bora. Kwa hiyo mimi na hakiki kwa hao Mashujaa wakituheshimu mechi itakuwa ngumu. Ila wakisema hata hawa sasa tunavyoingiaga kila siku ndio hivi, aisee leo dhahama itakuwepo katika upande wao.
Mapiga nyingi.
Yaani wasije wakajichanganya kabisa kwa sababu sisi Simba tunawaweza. Simba jamani, sasa hivi Simba mpya. Simba ina watu. Umeona bwana, muda wote wanakufunga. Kwa hiyo cha msingi tu cha msingi ninachoomba viongozi wangu wakafanya kazi vizuri na wachezaji waamke vizuri kwa siku ya leo, na mechi wakubali. Japokuwa ugenini lakini wakubali wafanye vizuri, naombea dua hilo.
Kesho Yanga anacheza ujue na Azam.
Kesho Yanga anacheza lakini kazi yake ni ngumu kwa sababu Azamu na wao vile vile sasa hivi wapo vizuri, tayari washajipata. Sio kama pale mwanzo wana ile madema. Sasa hivi Azamu wameshajipata. Kwa hiyo wasije wakaingia na huu mchezo wao wa kurukaruka kigoli chao kimoja, wanaweza kaja wakachomoa na wakapigwa juu. Kwa hiyo wawe makini na hilo. Wasijiamini kwa sababu wanajua wanapata matokeo katika mechi 8, kwa sababu wamepata matokeo zote na wana clean sheet mpaka sasa hivi hawajaruhusu hata goli. Lakini wawe makini mechi ya kesho. Lolote linaweza likatokea.
Zakafa.
Lolote linatokea mimi nakwambia katika mpira.
Bwana sawa, unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Saidi Mazito.
Bwana Yanga mmejipata Yanga. Mpo kileleni, michezo 8 hamjafungwa. Nyie balaa.
Unajua Yanga, angalia misimu yote na iliyopita aliyochukua ubingwa, akishakaa kileleni amekaa, wa kumshusha anakuwa hayupo, shughuli inakuwa imeisha.
Shughuli inakuwa imeisha.
Hasa hapa tupo kileleni, tupo juu, Simba mpaka dakika hii tumempita pointi 2. Huyo aliyokuwa anajifanya ndo anakaa kaa kileleni amepitwa pointi 3. Yanga ana mchezo mkononi. Ina maana akishinda Simba anakuwa kapigwa pointi 5, huyu Singida Big Star anakuwa yeye kapigwa pointi 6. Wa kumtoa hapo Yanga mwingine hapo hamna. Huu msimu tunaenda kumaliza ni kama hapa tulivyoanza, si kombe ndo tushachukua. Kutoa pale juu hamna. Kesho Azam anaingia kwenye chumba cha operation, tunamfanyia naye operation, shughuli yake nayo inakuwa imeishia pale. Yanga bingwa, hamna wa kumzuia.
Kwa hiyo mmejipata.
Si tumejipata timu nasibu, timu unaiona jinsi inavyocheza. Timu inayochukua ubingwa yenyewe inataka kwenda kushinda, haijalishi inashinda goli 1, goli 3, goli ngapi. Ila mpinzani mimi nampasua. Kila mpinzani ninayekutana naye mimi nampasua tu. Alafu tunaenda kwenye mahesabu nani ana pointi nyingi.
Bwana sawa, nikushukuru. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhidini Ramadhani Muhidini.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama, wametoa maoni yao, lakini pia wamezungumzia mechi ya kesho Azam ambao anakwenda kukipiga dhidi ya Young Africans pale Azam Complex. Atakufa, lakini pia leo mnyama ana kibarua kizito mbele ya Mashujaa. Je, atatoboa? Kwa sababu mara ya mwisho alifungwa pale kwenye mchezo wa kombe la FA na akatolewa kwenye mashindano. Bwana, mimi kutokea Msewe Shule asubuhi kwa washikaji zangu tumezungumza kile ambacho nyinyi mmekitazama. Mr. Reporter Nasibu Mkomwa, na hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.